Leo nimekuja kujibu swali la wale ambao waliniuliza kuhusiana na kinga. Mtu anakuambia kwamba mimi kila kitu ninachofanya sawa kinaenda sawa, ninaweza nikajiosha, naweza nikafanya nini, najiona tu niko sawa, lakini kuna wakati tena hali inayumba. Kwa hiyo grandma, tunaomba utusaidie, tupe protection ama tupe ulinzi, tutafutie tu kitu kidogo ambacho kirahisi ambacho kitatupa ulinzi. Ehe, sasa kitu rahisi kabisa kipo nimewaandalia hapa. Kama wewe ni mara yako ya kwanza na unavutiwa na mafunzo mbalimbali ya kiroho, basi hapa ni sehemu ambayo utapata kujifunza hivyo vitu ili uweze kuendelea kupata madarasa mazuri kama hii. Haya, angalia tu chini ya hii video, kuna maneno hapo yameandikwa subscribe, tafadhali bonyeza. Ehe, umemaliza, kengele imekuja, bonyeza tayari. Kipindi chochote kitakapowekwa na hii familia ya GRANDMA EMPIRE SECRET, basi wewe utakuwa umekipata utakipata kwa haraka sana. Tuendelee na topic. Kinga rahisi. Kinga rahisi, nenda sehemu yoyote ile ambayo watu wanapika kitimoto. Sehemu yoyote ile wanapika kitimoto. Ukienda katika hiyo sehemu, hakikisha unapata mfupa. Ehe, unapata mfupa wa nguruwe. Ukishapata huu mfupa wa nguruwe, hakikisha huu mfupa wa nguruwe unakwenda kuosha vizuri. Ukishauosha vizuri, unauanika tu hapo. Ukisha uanike tu, usiuanike sehemu ambayo ina jua kali sana. Kwa hiyo unaweza ukaweka tu pembeni pembeni, yani sehemu ambayo unajua ni nje, lakini sehemu ambayo unajua kabisa ule tu mwanga utakuwa unapiga, kwa hiyo unakauka taratibu. Ukauke vizuri taratibu. Kisha kauka, basi itategemeana na matumizi yako. Unaweza pia ukaweka kwenye sehemu yako ya pesa. Kama unafanya biashara, mfupa unaweza ukatupia sehemu ya pesa zako kwenye warrant. Kwa wale ambao wanasema, oh, pesa zinapita grandma, pesa zinapita grandma, zituri grandma, mimi nikipata zinaenda grandma. Weka huo mfupa ndani ya pochi yako, weka huo mfupa kwenye drawer yako. Huo mfupa unaweza pia uka unatembea nao wewe mwenyewe, kuweka hata kwenye mfuko wako. Unaweza ukatengenezea hilizi yako mwenyewe. Nikisema hilizi watu wanashtuka. Hilizi tena? Ya, unaweza ukatengeneza hilizi yako. Kuna watu huwa wanatengeneza mapambo fulani kama chain, unaweza ukafungua ukafunga. Yale waga sio mapambo, watu mle ndani waga wanaweka vitu vyao wanavyojua wao. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa yule mtu anaye design hivyo, ama unaweza ukaenda tu sehemu ya urembo ukapata chain ya design hiyo, chukua ule mfupa weka ndani ya hiyo chain kama unataka kuificha. Unaweka. Lakini kila unachokifanya hakikisha manuizi, matakwa yako, nia yako. Na ni vizuri ukanuia usiku wa kuamkia Jumamosi kama utaweza. Juu mfupa wako nuia usiku wa kuamkia Jumamosi, ama nuia Jumamosi saa 7 kuanzia mida ya saa 7 mpaka saa 8 mchana. Nuia. Kama ni usiku, nuia kuanzia usiku wa kuamkia Jumamosi, nadhani itakuwa kwenye saa 6, saa 7, saa 9 hapo. Shika nuia. Kama utakuwa umeshakatakata vipande, kwa kila kimoja utaseparate unapotaka wewe kwenye cheni, kwenye pochi yako, kwenye drawer utaenda kuweka kukipambazuka kwenye drawer yako. Kwa hiyo ndio hivyo, mtoto analialia eleweki, mfungie, weka tu kwenye kitambaa chako cheusi. Kama mtoto wa kike mvishe kwenye mtoto wa kike mvishe kwenye mkono wa kushoto, mtoto wa kiume funga vizuri, mvalishe kwenye shingo. Jitahidi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hiki ni kitu rahisi ambacho kitakusaidia. Kuna wale watu wengine wanakuambia, oh, mimi nikienda hizo sehemu, hey, unajua nikienda hizo sehemu tena za nani za nguruwe, grandma, grandma, si nyie ni watu wa kudeka. Grandma, sasa itakuwaje nitakamatwa? Kama unahisi hivyo kwamba labda watu watakuona kwamba kwa nini unaokota huu mfupa sio nini, ni rahisi sana. Nenda kwa Wamasai. Ukifika kwa Wamasai waambie hivi, Masai, baba yoyo, nahitaji mfupa wa nguruwe. Atakwambia wewe sijui mfupa, wewe mwambie tunahitaji mfupa wa nguruwe. Atakupa mwenye promise kama labda siku fulani ama ipo njoo uchukue hapa, uje uchukue. Wale waga wanaokutaga vitu vingi vingi, kwa sababu wao wanajua hivyo vitu, wao wanatembea na asili, hawajifichi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinatumika na enzi, yani vinatumika enzi na enzi, kwa sababu ni siri ambazo wazee wa zamani hawapendi kuviongea, kwa sababu wanajua wakiongea wakati mwingine wanaweza wakaonekana labda ni washirikina, mkashindwa kwenda kuwasalimia, akasema wakina babu washirikina. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo nilivyokuambia. Usiseme oh, maana mara nyingi ule urahisi labda ninunue nikishanunua. Hapana, haitakiwi. Njia nilizozitoa ndo njia sahihi. Kwa hiyo huo ni ulinzi mzuri sana. Na wote ndoto ndoto mbaya weka chini ya mto wako. Sijui kuna vitu vinatembea juu ya paa, pia juu ya paa huko. Kwa hiyo hiyo ndo njia rahisi ambayo itakusaidia wewe kupata kinga ambayo ni rahisi. Lakini kwa wale ambao wanasema sisi tunahitaji vitu vya kisasa, so unajua sasa hivi ni mambo ya kisasa, kuna mawe ambayo unaweza ukachanganyiwa kama matatu, mawili, manne, ukachanganyiwa kwenye bangili.
Ukawa unavaa kama bangili ama unavaa kama mkufu, ya unaweza ukatengenezewa kitu kama hicho na ukawa unatumia bila shida yoyote ile. Kwa hiyo wewe utaamua kile unachokitaka. Huwezi vyote hivyo, nenda kwenu, nenda kwenu kawaulize babu, bibi, nyinyi zamani mlikuwa mnatumia vitu gani ama asili gani katika kujilinda. Kwa hiyo utapewa pia vitu vya asili yenu vya kwenu. Kama pia utaona ni mtihani, nenda sehemu ambayo unaamini wewe kwenye madhabahu yako, nenda kaulize kwamba nitafanyaje ili kujilinda. Utaelekezwa, labda kasome kifungu fulani mara 100, mara 70, hicho kifungu kitakwenda kukulinda. Kwa hiyo hizo ndo mbinu ambazo unaweza ukatumia kujilinda kwenye ulimwengu wa kiroho. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia na ni kikubwa sana, kikafanya kufunga mlango wa wewe kufanyiwa kitu kibaya, ni wewe kuto kufanya ubaya. Narudia tena, ni wewe kuto kufanya ubaya. Ukishafunga huo mlango wa ubaya, yani mfano mtu amekukwaza, kuna namna ya kumwambia tu kwamba wewe umenikwaza, ili jambo labda sitaki lijirudie tena. Basi ukaendelea na maisha yako, ukaacha kupita barabara ambayo mlikuwa mnapita pamoja, wewe ukapita kulia, akapita kushoto, maisha yako yakaendelea. Ni mlango mkubwa sana, na mara nyingi ukifunga huu mlango, mtu yote atakayekugusa ni sawa sana mtu ambaye anakwenda kujibamiza kwenye puto alafu anarudi, yani atakuwa anajigonga na kurudi. Endapo utakuwa ni mtu wa kufanya mabaya kwa wenzio na ukatumia hivi vitu vya kukulinda, yani ni sawasawa ndo umechochea, tunasema kwamba moto unawaka ukamwagia dizeli. Kwa hiyo funga mlango kwa design hii, epuka kutenda mabaya ama kurudisha ubaya, yani kwa mtu kwamba mtu amekufanyia kwa unaona tumia, kuna namna ya kumwepuka, mwepuke huyo mtu, kaa naye mbali, acha. Kama ulikuwa na mazoea, funga tu, mfungie tu ile milango. Unajua watu hawajui, wewe unaweza ukaamua kumfungulia mtu mlango ama ukafunga. Unaamua tu kwamba ya wewe nimekufungulia mlango na sasa hivi nimefunga. Unafunga, watu wanaelewa, na watu wanaelewa kwamba wewe uko huru, yani wewe mlango wako uko wazi, anaweza kuingia hapo vyovyote akakuchezea akafanya nini, lakini kuna wakati anaelewa kwamba huyu mlango wake amefunga kwangu, mimi naweza nikakufungulia wewe mlango, mwingine nikamfungia. Ama unaweza kufunga mlango wa mwingine, mwingine. Nadhani unajua hata kwenye maisha yako kuna mtu umempa nafasi, lakini kuna mtu mwingine nafasi apate. Kwa hiyo jitahidi kuepukana na hivyo vitu. Sijui mtu fulani kafanya, unaenda sehemu huko, sijui ngoja nikachukue nimfunge, sijui nimchomee, sijui apate matatizo afanye. No, unajichomea mwenyewe, unafungua malango kwenye ulimwengu kwamba we unatakiwa kufanyiwa. Swala la kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani kwamba ukimfanyia mtu ubaya, ule ubaya una rudi kwako, ni hapana. Haurudi kwa sababu ulimtendea yule mtu ubaya, unarudi kwa sababu wewe ulitenda ubaya. Umenielewa? Unarudi kwa sababu wewe ndo ulifanya kile kitu. Kwa hiyo ulimwengu unaelewa ndo kitu unachokitaka ama ndo unachokihitaji na unakuletea haraka sana tu, unaleta kile kile kitu. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa umevifanya kipindi cha nyuma ni kama vinarudi. Yaani unaona mbona kama hiki, mbona kama nishamchekaga huyu mtu kwenye ndoa, nilishamsengenya sijui ajui kuishi kwenye ndoa, mbona kama ni vinarudi, mbona kama yani unakuwa unaona kama mwisho wa siku unasema jamani, hapana. Ndo yani unapokuwa unafanya kitu chochote ni kama unaambia ulimwengu hiki kitu napokea. Yani ni kama mchungaji anaongea kitu afu unasema napokea, I receive. Yeah, hicho kitu huwa mnakiongea I receive. Kwa hiyo unapokuwa unaongea ni sawa sawa unajitamkia, huyu mtu afanye ubaya, asifanye hivi, ni kama wewe mwenyewe unajiongelea, kwa sababu wewe ni yule yule mtu, ila pasipo kujua ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine huu mlango ufunge. Ukishafunga ipo siku mpaka utaitwa mchawi. Nadhani kuna watu wanashuhuda, kuna watu hawanaga makuna mtu, hata ufanye kitu atakukwepa, hana muda wa wivu kufanya, ya, yuko busy na mambo yake. Watu hao huwa wanaitwaga wachawi kwa sababu mtu anapoenda kumfanyia kitu anamaliza, anakuta yule mtu labda atatetereka tu kidogo, atafanya nini, lakini ananyanyuka tena, kinarudi kwake. Kwa hiyo unakuta kundi lile la watu wakikaa wakijadiliana, watu walikuwa wanafanya kitu, sio ni mshiriki hapa, no, hana huo mlango, hajafungua huo mlango. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi kumkuta. Yeah, hakiwezi kumkuta hicho kitu. Kwa hiyo ujumbe wangu ni huu kwa leo. Kwa hiyo nimeshamaliza kesi yenu. Kwa wale watu waliokuwa wananisumbua, kama mtatamani topic nyingine, mtaniandikia hapo chini ya comment kwamba tunahitaji hii topic, tufundishe hii topic. Kwa hiyo mtu akiandika nahitaji hii topic, alafu akaweka ile topic Ambayo imewekewa like nyingi, basi ndo nitakuwa nafundisha. Sasa hivi nitakuwa nafundisha kwa mfumo huo pia. Kwa hiyo ile topic ambayo imewekewa like nyingi, kwa hiyo ndo nitakuwa naangalia kama nitakuwa nina uelewa na hicho kitu nitafundisha, lakini kama pia nitakuwa sina uelewa nitawajibu kwenye hizo like zenu kwamba hiki sina uelewa nacho ama sikijui hichi kitu. Kwa hiyo kwa leo mimi naishia hapa. Mwisho wa hili darasa ndiyo maandalizi ya darasa lingine.